Kutoka Playmaster PM Bet, kama kawa kama dawa, kanda ya Ziwa. Tuko naye mshindi mwingine mwishoni mwa hii promotion ambaye ameenda kuchukua hii Nissan Dualis naiona hapa. Anaitwa Magadula Anthony Magadula. Mambo vipi bro?
Safi.
Cha kwanza nataka nifahamu unajishughulisha na nini kanda ya Ziwa?
Kanda ya Ziwa najishughulisha na biashara ya mazao, pia ni mkulima.
Hebu tuambie mchezo gani pendwa ambao ulikuwa unapendelea sana kucheza?
7 and 40.
Sevens and Fruits. Hebu tuambie unajisikiaje kweli kupata ushindi huu bwana Magadula?
Najisikia furaha kubwa sana kwa sababu nilikuwa sitegemei kwamba naweza nikashinda gari au kumiliki gari.
Kweli mbona sioni furaha yenyewe unayosema?
Furaha ya mtu waga inakuwa moyoni.
Wewe unafurahi moyoni moyoni. Ulitegemea kupata ushindi huu?
Sikutegemea. Sikuamini kwanza nilipopata hizi taarifa. Ndio. Mpaka sasa hivi ndio naamini kwamba ni kweli nimeshinda.
Unawaambia nini sasa wadau ambao wanatutazama sasa hivi?
Natakiwa tuendelee tu kucheza. Siku bahati yako itakapofika, mtu unaweza kupata zawadi yako.
Promotion ni Royal Win kutoka Playmaster PM Bet na mimi naitwa Tris, ndio ambaye nimepata dhamana ya kukabidhi gari hili kwa Magadula Anthony Magadula. Crazy Rocket now available on PM Bet.
Ni Novemba 8 lakini ni Jumatano. Ni Jumatano. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kimichezo ndani ya Sports Gear kupitia PMTV. Mimi ya kuitwa Justa Julius. Niko na Dr. Mohamed. Habari ya Jumatano.
Salama, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kunipa pumzi. Yes, maana kuna watu ambao wanatamani kupata hii fursa hawana mpaka dakika hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Exactly.
Niko poa, niko good, niko vizuri.
Kabisa. Raymond, uko fresh?
Naam, Mungu ni mwema.
Za tangu jana?
Alhamdulillah.
Jana kulikuwa kuna mambo mengi sana.
Mambo yalikuwa ni mazito ila nashukuru nimemwona ndugu yangu akiwa salama.
Aha, hapa tuko naye hapa.
Ni muda mrefu hatujaonana na nimefurahi sana kumuona na kuna kitu alinidokeza na inabidi niwe naye sana karibu.
Kitu gani hicho?
Hicho kikwaje sisi katika stori zetu kuna kitu amenidokeza inabidi nisikae naye mbali.
Ni siri.
Ni siri yetu.
Ili wanatakiwa kuanza kupiga picha ya mimi mapema.
Basi. Umekuja kitofauti leo. Ni mara ya kwanza kuja hivi hapa.
Kwa nini? Kwa nini?
Sije kuona ukija na uzi huu.
Zia uzi.
Yaani nishakuzoea ukija hapa Dr. Mohamed kuna yeah.
Icon.
National team yetu unajua kuna call up ya national team juzi, eh? Yes, kwa ajili ya kujiandaa qualification ya kombe la World Cup mwaka 2026 ambako mimi Dr. Mohamed Hamis kama Mungu atanipa kibali na uhai nitakuwa na mimi kuishuhudia Marekani, maana miaka 2006 nitakuwa Marekani. Kwa hiyo nitakuwa na mimi miongoni mwa watu ambao nitashuhudia taifa langu likishiriki World Cup kama tutapata fursa ya kuweza qualify. Kwa hiyo kuna michezo miwili ambayo Taifa Stars itakiwa icheze. Ndio maana unaona hata marekebisho ya ratiba hapa ilitokea, kuna watu wasiojua mpira wakina Kalikonji wale wakaanza kuhoji kwa hii Simba ratiba yake Azam imevurugika. Sasa anahoji kwa Simba lakini kwa Yanga hahoji wai mchezo wa Yanga na Kagera Sugar kwa nini umepelekwa mbele. Si unaona nzuri? Unajua football ikikaa nao mbali nao pia inafanyaje?
Kuacha.
Inakukimbia. Kwa hiyo Kalikonji akakosa hoja, tukamletea sababu za msingi. Mabadiliko yalikuja kutokana na mwingiliano wa kalenda ya CAF na FIFA, ndio maana TFF na bodi ya ligi tarehe 14 mwezi wa 10 wakaamua kutoa rasmi kabla hata dabi. Uongo?
Kabla ya dabi.
Yes, sasa yeye unajua na mambo mengi tunajua kwa sababu kule upande wa pili naona tayari ushampa si mkono wa kwaheri, hataki kuondoka.
Umempa?
Sasa hizi ana mguu bosi.
Lakini huyu yuko pale pale ofisini bwana. Ofisi yake si iko pale pale.
Ukionyesha gari lake lile liloandika Bugatti, ukionyesha hapa mimi nakupa milioni 1. Yaani siku ukiona gari lake lile limeandikwa Bugatti, ukiliona wewe mimi nakupa milioni 1. Nisipokupa milioni 1 kanifungulia mashtaka.
Kwani gari ni la kwake?
Na gari wewe ana uwezo kununua gari ile bwana. Watania Prado ni model wewe milioni 200 na milioni 300 ile.
Kwa hiyo chuma hakipo sasa.
Chuma amenyang'anywa, sikuwa chuma cha mke wa tajiri. Hapana, kuna wale watu wanachukua vitu vya babao au vya mjomba na kwenda kulia bata Uswahilini. Very sad enough unagonga. Bwana mimi miaka hiyo niko level.
Simu zinaanza kuita.
Nisha kuchukua gari ya babangu mdogo nikaiba uani. Nikategea yupo, nikachukua funguo. Nikaiba gari ile baba. Nikaingia nayo kitaa.
Kiswahili.
Mungu si Asumani, na kuvimba nao kina Ashura mtaani. Mungu si Asumani, si nikagonga.
Lazima, yani lazima.
Alafu simu ya kwanza inakuwa kwa nani?
Yani lazima.
Simu ya kwanza inakuwa kwa nani? Kwa mwenye gari au kwa ndugu jamaa na marafiki?
Yaani macho alinitoka siku hiyo. Jasho zilinitoka. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimemkuta ndugu yetu. Tumpe pole sana.
Sasa hapo, sawa, tungoje tumpe pole. Tutamfikishia.
Na bahati nzuri anafuatilia PMTV.
Lakini
Mdau mno.
Sawa.
Na huwa akisikia Dr. Mohamed Hamisi na PMTV. Hivi sasa ananiona.
We.
Sure.
Sawa, tutaona. Basi bila kupoteza wakati, sisi tumekuita hapa leo kwa moja tu. Yale ambayo yametokea jana umeyashuhudia.
Yes.
Na wewe nimekuona umeandika vitu tofauti tofauti kwa yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa jana. Jana kulikuwa kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Simba. Lilianza la kuletwa replacement ya Robertinho,
Yes.
Akatajwa pale Sven, alafu nimeona pia gazeti la Champion limemweka pia hata hapa leo. Kwa hiyo akaanza kuzungumzwa Sven Vandenbroeck. Baada ya hapo ikabadilika, kama baada ya lisali moja hivi tukasikia Ahmed Ally amewekwa kwenye kikango. Yupo kikangoni huko ndani. Ghafla taarifa zingine zinakuja, kuna wachezaji wamesimamishwa. Akitajwa Clatous Chota Chama, Inonga na Shomari Kapombe, hao ni mmoja wa wachezaji ambao walitajwa kwamba wameuza mchezo, kwamba wameihujumu Simba. Wameihujumu Simba kwenye ule mchezo wa dabi. Wewe kauli yako ni ipi kwanza kwenye hayo yote ambayo yalikuwa yanatokea jana kwa ujumla wake ulivyoyaona?
Kwanza kumfukuza Robertinho haikuwa sahihi.
Okay.
Robertinho amemtoa kama kafara. Sio unaelewa vizuri? Robertinho ametolewa kafara ili nafasi za watu za viongozi ziendelee kuwa salama.
Zipone.
Yes, ili sisi mashabiki wa Simba wenye midomo mirefu na wale wanachama watulie, waone kama uongozi umefanya nini?
Umewajibisha mtu.
Umetake action baada ya dhahama kutukumba. Lakini kama unataka kumfukuza Robertinho kwa mechi ya juzi ya dabi ya kufungwa 5-1, unamkosea sana Robertinho. Unawakosea sana walimu wa mpira duniani. Jose Mourinho, Madrid ni ya moto chini ya Cristiano Ronaldo ishakula 5 dhidi ya Barcelona. Ndio kwanza amkabidhiwa Madrid. Sio nzuri? Hiyo Barcelona ubora wake wewe ishapigwa 5. Ishapigwa 7 na Bayern. Hiyo Barcelona ubora wake unajua wewe. Sio unaelewa vizuri?
Man U msimu uliopita 7 kwa Liverpool.
Manchester ilikula 7
Kwa Liverpool.
Kwa Liverpool.
Tena dabi hiyo dhidi ya mwasimu wake mkubwa Liverpool. Lakini awafukuza
Awafukuza kocha.
Unamwadhibu mwalimu au unamfukuza mwalimu kwa sababu kafungwa game moja na mpinzani wako mkubwa. Kukosea heshima mpira wa miguu, kukosea heshima taaluma ya ukocha. Lakini kama wamemfukuza kwa sababu zao za msingi zingine, waziweke wazi tuzijue. Yule mwalimu Robertinho mtolewa tu kafara. Mwalimu amecheza game 18 za NBC Premier League. Ameshinda michezo 15, draw 2. Kapoteza mchezo huu. Unamfukuzaje mwalimu wa design hiyo? CAF Champions League ameenda group stage unbeaten. African Football League unbeaten na timu kubwa barani Afrika yani National Ahly, na mpira tumeona umechezwa mpaka National Ahly naomba dua. Leo unakuja kumfukuza kapigwa 5-1. Si unaelewa vizuri? Shida ya Simba sio kocha.
Shida ni nini?
Pale hata aje Pep Guardiola wa Manchester City, bado Simba itakuwa na shida. Simba ya shida inaanzia kwenye uongozi. Hapo ndio shida ilipo. Tena uongozi wenyewe sio uongozi wa chini wa kina Ahmed Ally, sio nani. Tunazungumzia uongozi wa juu kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi mpaka kwa mwenyekiti. Hapo ndio kuna shida ya Simba.
Okay.
Sasa hivi Simba hatuna kiongozi ambaye mwenye kauli na misimamo mikali kama Zakaria Hans Poppe marehemu. Simba hatuna. Hakuna mtu wa kukaripia wachezaji, hakuna mtu wa kukaripia mfanyakazi akifanya vibaya. Sio na nzuri? Kuna watu wanaenda ofisini pale Simba wakijisikia. Na wakati ni waajiriwa wa Simba, yaani yeye akijisikia. Wewe si umeajiriwa ofisini? Unataka uende saa ngapi ofisini? Saa 2 upo ofisini, utoke saa 11, working hours masaa 9. Sio na nzuri? Lakini kuna watu ofisini kwa Simba hakuna wakijisikia.
Sasa inategemea na majukumu.
Majukumu gani baba? Si umeajiriwa Simba wewe, una majukumu gani mengine? Wewe umeajiriwa Simba kwa mshahara na Simba, majukumu gani ambayo mengine kama majukumu yako mengine toka kwa Simba.
Sasa
Ukafanya majukumu yako mengine, waachie watu.
Majukumu ya Simba, majukumu hayo ya Simba, pengine labda kazi anayofanya haimuhitaji yeye kuwepo ofisini mapema. Kuna ulazima gani kuingia ofisini mapema?
Sio kweli. Ndio maana alikuja baba akasema Watu wote asubuhi saa 2 ofisini. Saa 2 Ofisini.
Ofisini.
Saa 2 kweli.
Unatakiwa saa 2 walifika.
Ya, nakumbuka kipindi kile cha Barbara wanafanya kazi ilikuwa.
Na utoki saa 4 unakwenda chai, Unarudi saa 8 kuna lunch, unarudi saa 11 ndio una sign out.
Nakumbuka Barbara kipindi kile ilikuwa very strict.
Kuna logbook ya kuingia ofisini pale. So hata ukiingia ofisi kubwa hizi kuna mpaka fingerprint kwamba leo nimewasili.
Na inasoma na muda.
Sio neno nzuri. Sasa kuna watu wanafanya kazi kwa mazoea ya ushikaji. Simba ni taasisi kubwa. Bana mimi katika maisha yangu nimeshabahatika kwenda National Ahly Club headquarters. Ni kama ni serikali fulani hivi, namna ambavyo organization inafanya kazi. Idara hii, idara hii, watu wako busy wanafanya kazi masaa 24 wako hapa kazi. Yaani ukienda National Ahly makao makuu yao pale Misri Cairo. Ile taasisi ilivyo, unasema kweli hawa ni mabingwa wa Afrika. Ina watu karibia 300 400 wafanya kazi tu wao. Idara ya habari watu karibia 60 wako kadhaa, wako pale kila mtu kompyuta yake. Yaani watu wako busy wanasukuma gurudumu. Taasisi isogee mbele. Wako yaani wengine wako sio ni nzuri.
Sasa hii ina affect vipi Simba? Yaani ina affect vipi Simba?
Mkurugenzi mkuu, Nani, kila mtu na kuna mratibu wa wachezaji, yaani kila mtu yupo busy na wanaingia asubuhi wanatoka jioni. Watu wasaini out kitu. Jamani.
Sasa kwa hawa wafanyakazi wanaoenda kila siku
Hiyo moja. Pili. Twende. Shida iko kwenye uongozi. Mechi ya juzi tumepigwa. Mechi ya juzi Simba sio kucheza vile brother. Tumetoka kucheza na National Ahly, bingwa wa Afrika. Mpira mwingi umeona mpaka National Ahly naomba dua. National Ahly naomba Mechi wae kuisha.
dua.
Sio tunaona vizuri? Kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo Simba imepelekea. Tunakwenda kwenye dabi. Mpira wa vile. Watu wanafanya makosa ya kujirudia yale. Angalia Shomari Kapombe alikuwa uchochoro. Magoli yote matatu yafungwa kwenye eneo lake. Shomari Kapombe anamuona Kennedy Musonda yuko mbele yake anaruka kiushahidi. Kapombe anaruka kiushahidi.
Lakini alilia baada ya mchezo.
Unaweza kulia kinafiki, unafikiri wanaolia wote msibani wamefiwa? Tena wanaolia wanaongoza kulia msibani ni wachawi.
Kwa hiyo inawezekana ukawa unaungana na kauli kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao
Ndio, kuna wachezaji wengi wamehujumu timu, wachunguzwe na wafukuzwe.
Mimi Dr. Mohamed, unajua Dr. Mohamed kuna kitu kimoja aliandika hapa kwenye Instagram yake. Ameandika hivi, na hii ameandika jana. Amesema mimi najua wapo watano waliopokea pesa ili wafungishe timu kwa makusudi kwa tamaa za pesa. Sasa mimi ninachosubiria tu ni kuona uongozi wa Simba unawataja na kuwachukulia hatua na sio kumtoa tu kafara Robertinho. Hawa watano ni wakina nani?
Wachezaji watano. Wachezaji watano na kiongozi wao wanahusishwa.
Kiongozi wa Simba.
Sio vizuri? Yes, wanahusishwa katika kuhujumu timu juzi.
Na inasemekana Ushahidi wa awali umepatikana.
Sio unanielewa vizuri? Sio ushahidi tu wa awali, ushahidi kweli.
Ndio wakina nani?
Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama kweli wachezaji wapo wamehusishwa, kwa nini wasifukuzwe?
Dokta, Dokta, ni wakina nani?
Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo jana kulikuwa kuna kikao cha wachezaji cha hao wachezaji. Kwa nini timu inaita kikao cha wachezaji ambao wamehusishwa kama wana makosa? Na kupa kodi sasa.
Inawezekana kwamba okay tumepoteza kwa kuadhirika, inabidi tukae sisi kama timu.
Sio timu nzima.
Tujitathmini wenyewe kama wenyewe.
Sio timu nzima, hao tunao sisi tunao
Wachezaji baadhi ndio ambao wameitwa kikao.
Yeah, wameitwa kikao jana. Unaelewa vizuri? Wamekaa karibia masaa 5 na skuti. Sio unaelewa vizuri? Wanahojiwa, wanafanyaje? Na kwa taarifa Na kwa taarifa yako ilikuwa jana wapigwe panga.
Ni nani anayewahoji? Ni nani anayewahoji kwanza?
Kiongozi wa Simba.
Kiongozi ambaye ni nani?
Kajula.
Kajura.
CEO Kajula pamoja na mwenyekiti wa bodi. Na wajumbe walikuwa kama watatu. Unaona vizuri? Walikuwa na wahoji wa wachezaji. Sasa unawahoji kwa vipi kama kweli hizi tunazosema sisi kwa Dr. Mohamed sio sahihi? Sio unaelewa vizuri? Yes. Haya. Wamewaitwa wakapewa onyo na ilikuwa na barua, na kuna wengine walikuwa wasimamishwe jana. Hao watano wote wasimamishwe, lakini unawasimamishaje? Upo mwezi wa 11. Tarehe 25 kuna ASEC Mimosas in the house anatua Dar es Salaam. Yaani siku 10 zijazo CAF Champions League inaanza. Hawa wachezaji unawasimamisha ndio key player wa Simba. Ndio key successor player first 11 wa Simba.
Na hapo tukienda key players ina maana kuna Chama.
Unawasimamishaje?
Inonga.
Sio unaelewa vizuri? Haya.
Kesho kuna game ya Namungo, unaondoaje kwenye kikosi? Hiyo hiyo group stage utavuka wewe. Si ndio Yanga atakwenda mpaka nusu finali kuja mtaishia group stage. Vicheko vitarudi, vilio vitarudi kule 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 Simba. Sio na nzuri. Unajua wakati mwingine anakupigisha shoti unaweza kumvumilia kutokana na situation ilionayo.
Sasa Dokta, hii haitoi tafsiri mbaya kwa wachezaji wanaobaki kwamba okay, tunaweza na sisi tukafanya, lakini tukavumilia kwa sababu sisi ni moja kati ya key players kwenye timu.
Nakwambiaje? Wala Simba unajua hakunaga mkubwa zaidi ya taasisi.
Sasa hii wakipewa muda kwamba okay, mmefanya hivi, lakini wakaendelea kuwepo kwenye
Hawa wachezaji hawa kama kweli sisi tuna uongozi, hawa wachezaji hawa ambao wamehusishwa na ushahidi baadhi upo, wafukuzwe Simba dirisha dogo. Kwene nao hawa mpaka dirisha dogo, fukuza wote, anza upya. Sio nzuri. Pale Barcelona kulikuwa kuna mfalme anaitwa Messi, aliondoka. Hata kabla ya Messi alikuwepo mfalme Dinho Gaucho. Huyo Messi ndio mwalimu wake, ndio role model wake. Yaani Messi akiingia geto kwake unamkuta Dinho, picha nyingi za Ronaldinho ndio mwalimu wake wa mpira, yaani ndio role model wake, kiigizo bora. Lakini Frank Rijkaard alikuwa ni kocha huko hajazaliwa sijui.
Si kocha tu last yule nilikuwa nimeshazaliwa.
Yes, huko amezaliwa sijui. Frank Rijkaard akamuondoa Barcelona pale kwa sababu alikuwa ashakuwa papa, yani Dinho. Unaona nzuri? Akataka kuwa taasisi juu ya taasisi. Simba na miaka mingapi?
Simba
Ina miaka 80 plus.
Sema na
zaidi ya 80.
Wale wote pale Simba kina Trageni, Kajula, Mangungu, wote unawajua wewe wameikuta Simba.
David
Mpaka na Mo mwenyewe Simba ameikuta. Kwa hiyo Simba inaishi kuliko watu wote unaojua wewe wa Simba. Watu wote wa Simba ni wakuja na kuondoka. Ndio maana sisi wanachama wa Simba na mashabiki tupende klabu, tupende nembo ya Simba. Si unaona? Nembo ya Simba ndio ya kuipigania, sio watu. Kwa sababu watu wanakuja na kuondoka.
Sasa
Kama watu wamehusishwa na kuhujumu timu, wewe viongozi wanachukua reaction gani? Ni waondoke dirisha dogo hawa, tutaka kuona.
mimi nimekuuliza swali moja tu.
Ya kaka nani madam aliondoka Messi pale.
Sawa, dokta.
Akaondoka
Dokta.
Ronaldo Madrid.
Ronaldo Madrid, akaondoka David Beckham pale Uingereza Manchester United.
Dokta, wachezaji ni wakina nani?
Ferguson alimtia ngumi kwenye dressing room.
Dokta, wachezaji ni wakina nani?
Wapo. Walishahusishwa, wamekula rushwa.
Ni wakina nani?
Wengi. Sitaki hata kuwataja.
Si watano?
Watano, watano tu.
Si ndio watano wanafahamika.
Wakina nani?
Key players watano tu, tupe watano tu.
Wakina nani?
Wanahusishwa Chama, anahusishwa Shomari, anahusishwa Ali Salim, Aishi Manula, anahusishwa watatu hao, Enoki Inonga, si nzuri?
Aishi Manula.
Na Shabalala.
Na Shabalala, sio Kapombe.
Yes. Kapombe yumo.
Wote wapo.
Ah, Kapombe.
Sio nzuri? Yes. Lakini pia hata Shemaroni nasikia pia kuna vinasaba. Hao ndio wanahusishwa, inakisiwa. Kama hao wanahusishwa, kwa nini wasifukuzwe? Waondoke. Waondoke kwa sababu ni bora tuanze sifuri kwa watu waaminifu.
Kwa maana hiyo nimekumbuka hapo kwamba kama Aishi Manula na yeye yumo kwenye kuhusishwa na hao wachezaji na kuwa na match fitness, ndio shinikizo la kiongozi huyo ambaye anashirikiana nao kushinikiza Aishi acheze
Ina maana
Apangwe.
kwenye ile mechi.
Hivi wewe kuna kocha gani duniani wewe? Bro, hata kama wewe sio kocha. Yaani mtu amekaa miezi 7 nje anaumwa.
Siku zaidi ya 200.
Siku zaidi ya 200 kwa nje, alafu amepona hana wiki hata 4. Hakuna mechi fitness yote amecheza ya ushindani wa ligi. Amehudhuria mazoezi kwa wiki 4. Amepata mechi fitness tu kwa Dar City ambayo ni mechi ya kirafiki pale Bunju. Alafu leo mchezo mkubwa wa Simba na Yanga, mchezo barani Afrika, dabi la manne barani Afrika kwa ubora, unampanga mchezo. Babu sio Robertinho huyo. Mimi nizungumza na Robertinho nimpiga simu. Akakataa. Kanambia doctor, talk to your boss. It's not my fault. It's not my power. It's out of my power. It's not my fault. Robertinho mwenyewe nishaongea naye mimi.
Lakini ukiangalia
Kwa hiyo huyu ni kiongozi mmoja tu ambaye ndo aliamua kwamba Aishi Manula aingie kucheza na viongozi wengine wakakubali.
Acheze.
Kwa sababu mimi nashinda kitu ambacho nashindwa kukubali au kuamini hapa ni kwamba kiongozi mmoja, sawa, sasa nisikilize, kiongozi mmoja ametoka huko akaamua kwamba Aishi Manula leo anacheza, kocha akampanga na viongozi wengine wakaona ni sawa Aishi Manula kucheza.
Sasa usiamini wewe. Sisi ambao tuna ukweli tunaamini. Aishi Manula kwanza, Aishi Manula alitaka yeye kudaka. Akashinikiza benchi la ufundi hapana. Kupitia meneja Michael Gendi. Akakataa kupitia kocha. Kocha akasema huwezi kupanga, huko fit, atadaka Alisali. Aishi Manula akapanda juu kwa kiongozi, simu ikapigwa toka juu acheze.
Na maana ni kiongozi mwenye influence sana pale ndani ya Simba.
Si unaelewa vizuri?
Maana kama ni simu moja, ina maana ni moja kati ya top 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 dogs pale ndani ya klabu ya Simba.
Nakuuliza wewe, ndio mwalimu wa mpira. Una wachezaji wote wako fiti, wana consistency nzuri, kwa matokeo ni bita mechi 6. Kuna mtu mgonjwa yuko nje, mechi kubwa kama Simba na Yanga, unataka ushinde.
Utampanga mgonjwa alitoka kwenye tatizo?
Hapana.
Lakini
Kwa nini Robertinho mpange mgonjwa? Sio Robertinho.
Dokta, ukiangalia yale magoli kuna goli ambayo ni fault ya Aishi Manula kabisa kutokana na physical fitness yake. Katika yale magoli matano ukiangalia unaona kabisa hili goli angekuwepo Alisali pale alikuwa anaokota.
Sasa watu na mchongo wao. Lazima awe sehemu ya mchongo ili aweze kutimiza nani?
Kwa hiyo inawezekana Manula hakufanya makosa katika ule mchezo ambao yalisababisha goli direct.
Makosa yapo.
Lakini yeye alikuwa part ya watu ambao tayari goli la ngapi?
Makosa yapo. Makosa yako mengi tu. Angalia hata upigaji wake ilikuwa ni shida. Sio goli ngapi. Unajua kuna makosa direct na indirect makosa. Kuna makosa moja kwa moja na makosa sio kwa moja moja. Yote ni makosa. Unaelewa? Ukiangalia hata involvement ya mchezaji mwenyewe kwenye build up ilikuwa shida. Aishi Manula mpira, hakuna mpira aliofikisha katika aliovusha mstari wa katikati. Haupo. Uongo? Ina maana tayari una cost team kwenye build up phase, kwenye phase ya transition to attack, ina maana wewe una zero contributor, una zero contribution. Sio unanielewa vizuri? Tayari ni kuigharimu timu. Kazi ya siku hizi modern football siku hizi sio golikipa akae tu golini. Ndio maana golikipa wanapiga paka chenga, paka penalty wanapiga super golikipa uongo.
Sure.
Wanakuwa involved kwenye kulisaidia timu, kwenye kufanya attacking, kwenye kulinda. Unaona Diarra alivyomuumiza nani? Kibu Dennis. Hiyo ndio kazi ya golikipa, alikuwa mkabaji kama beki wa mwisho wa kuwa kipa pale. Ina maana asingetokea pale, Kibu Dennis alikuwa anaweza kuscore. Sio unaelewa? Ndio kazi ya golikipa. Sasa kama yote hao participate, sina maana hao wamehusika. Umekosti timu. Kama wapo hao wamehusishwa na imejulikana hiyo wazo kuna watu wanapiga mpunga. Hivi mimi Dr. Mohamed Hamis jezi za msimu huu nazo 18. 10
18.
Maana umechangia pato kubwa sana ndani ya klabu ya Simba.
nyeupe. Nyeupe sijui za blues nazo 18. Mimi nabadilishaka tu, ndio nabadilishaka over jezi.
Mpaka za mazoezi.
Na bado za Champions League zitakuja na utakuwa nayo.
Nanunua tena. Sio nazo 18. Mimi vingine naingia VIPA. Kila game ya Simba nipo. Nasafiri kokote na Simba. Juzi tumetoka Zambia hapa, tulikuwa napita hapa. Tumetoka Zambia hapa. Kila game inakwenda. Maana yake anachangia nini?
Unachangia pakubwa sana ndani ya pato la klabu ya Simba. Lakini
Alafu leo kuna watu wamejiandaa siku ile kwenye game Simba tulikuwa wengi kushinda Yanga. Siku ile kuna watu wamejiandaa kumbe washapiga mpira, tunajua watu wanacheza, kumbe kuna watu wanapiga mpunga. Wanakuja kuchezea mdebole mwenda naye.
Kwa maana hiyo
Wewe leo Aziz Ki wa kudribble kutoka goli, kutoka katikati ya uwanja mpaka golini bila kukabwa. Kwa Simba ipi?
Dokta, ndio.
Nakupa tena. Simba hata iwe mbovu kama nini, kwa Yanga hawezi kupoteza goli 5. Itafungwa kiso goli 5. Itakuwa 2-1 1.
Sawa.
Simba si, Yanga Nabi ilikuwa bora sana. Nakumbuka Yanga Nabi ilikuwa bora sana. Simba ilipoteza mara ngapi? Simba mara mbili.
Mara mbili.
Kwa goli ngapi ngapi? Goli moja Mwanza na goli moja hapo Bongo.
Moja.
Ndio Simba. Simba haiwezi kupoteza goli 5 hata iwe icheze na Viwete na Yanga. Tunakwambia leo Simba unapoteza goli 5 watu kama Chama atembea uwanjani tu pa Chama. Atembea pasi za nyuma, mpira akipata mpira anarudisha nyuma. Yeye akipata mpira Chama.
Sawa.
Hivi
Lakini dokta,
Swali lingine, hebu niambie mechi ya Chama wewe aliyoperform zaidi ya ile mwaka 2018.
kwenye game ya dabi
Ya dabi ya Simba Yanga. Game gani Chama amesha perform the best kama anavyo perform?
Dabi Chama dabi waga zinampalia lakini.
Sio kweli.
Inawezekana wakawa anamuundia system maalum kwamba okay, huyu ndio key player wa Simba ambaye ukaundwa mpango mkakati wa kumzuia.
Sio kweli, basi sio kweli bana. Wachezaji wajitume, wajivutavuta tu bana wazito, mtu anamkimbiza adui yule yule yule, anakwenda yule yule, anakwenda yule, anakwenda anafunga yule.
Sasa hiyo si kazi ya fitness coach ndio alikuwa analalamika.
Kaka, sisi tumepigwa nje ya uwanja, tumekubali na sisi tunatafutia lengo.
Sawa.
Sisi tunajua. Sisi unajua hii ni vita. Sisi tushaenda kumsajili Mbuyu Twite. Mwenyekiti wetu wakati huo Aden Rage, mheshimiwa alitoa dola 45,000 kukamilisha usajili wa Mbuyu.
Twende.
Kweli Twitter.
Akatupiga za shavuni. Tunamsubiria airport, Mbuyu Twite kafika airport, kavaa jezi ya Yanga.
Klabu ya Kampalia.
Hatukutaka, okay, wameshatushinda. Kwa sababu tuna mahakamani haiwezekani. Tukagombania mchezaji mahakamani, haiwezekani. Aden Rage akachukua simu akampigia Mbuyu Twite, bwana, sisi tunajua tumeshapigwa za ko.
Za
Tumekubali, si wajanja. Basi naomba nirudishie hela zenu sio 45 basi. Hizo 45,000 alitoa mtoto wa rais.
rais wa klabu, rais wa
Kaka, hii nchi na vitu vingi. Yaani hiyo 45,000 ndo mtoto wa rais wakati huo ndo alitoa wa nchi hii.
dola.
Kwa nini? Kama lazima ndio mchukue 45,000. Aden Rage akanafsiri akachukua 45,000, atia mfukoni kaondoka. Rais wa nchi, mtoto wake wa miaka hiyo, sitaki kumtaja. Si unaona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajua. Kwa wao watupiga za konja uwanja na sisi tunajipanga hata kama sio kesho.
Sawa. Kwa hiyo
Kaka, unakumbuka tumeipa.
Dokta, tayari Robertinho ameshaondoka. Anatajwa Sven kuja kurithi mikoba yake. Unadhani yeye ataweza kuirithi vizuri ile mikoba ya Robertinho?
Yes,
na kuipeleka Simba mbali?
Sven ni mtu sahihi sana kwa historia yake before ajaja Simba na after, baada ya kuja Simba na kuondoka. Kutoka Simba ameacha kwenye robo, ilikuwa ni robo ya CAF Champions League, akaenda FAR Rabat, kachukua ubingwa yuko na FAR Rabat, kaitengeneza FAR Rabat, alikuta FAR Rabat iko hovyo sana FAR Rabat kipindi hicho ametengeneza ikawa timu bora. Then akatoka FAR Rabat, umeona ameenda Wydad, akapeleka kwenye nusu finali ya CAF Champions League, akatolewa, akatoka nusu, katoka hapo akaenda CR Belouizdad, amekaa kidogo akaweza kutoka. Kwa hiyo binafsi ni mtu sahihi kutokana na weledi, profile alionayo, alikopita kuja kuinua kikosi cha Simba, na Simba ameshaanza mazungumzo naye, na kama kila kitu kwenda sana mpaka weekend hii anaweza katangaza kuja kuwa mrithi wa kocha Robertinho.
Lakini pia umezungumza kwamba tatizo kubwa la Simba ni viongozi. Hii haitakuja kuwa tatizo pia
kwa Sven pia.
Kwamba inatakiwa aanze kuclear magugu kuanzia kwenye sehemu ya uongozi ili kocha anayekuja asiwe na haya alikuwa anayapitia.
Hivi unajua katiba ya Simba jinsi ilivyo. Katiba ya Simba, mwenyekiti wetu wa Simba ambaye sisi tunajidalia mwenyekiti wetu wa Simba Bwana Mangungu hana power katiba ya Simba.
Okay.
Ni mjumbe kwenye bodi ya wakurugenzi ambayo ndio chombo cha juu cha maamuzi. Yeye ni mjumbe, ni mjumbe kama wewe. Sio makamu mjumbe, makamu mwenyekiti wa bodi au na sio
Yaani anaenda kushiriki tu pale.
Yeye ni msikilizaji kwa sababu haimpi mamlaka yeye kuamua chochote kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa sababu operation zote za Simba ziko chini ya bodi ya wakurugenzi. Ndio wanaajiri watu, ndio wanamwajiri CEO, ndio wanamwajiri msemaji, mkurugenzi wa fedha anaajiriwa na wao, operation manager anaajiriwa na wao, watu wa digital wote wanaajiriwa na hii bodi. Wale ndio waajiri wa Simba, bodi unazungumza wewe ndio waajiri wa Simba na sio mwenyekiti wa Simba. Mwenyekiti wa Simba ajiri. Sio unaelewa vizuri? Ila bodi ya wakurugenzi inaajiri watendaji, inaajiri operation mbalimbali, inasimamia idara mbalimbali, na ndio ambayo inatengeneza projection ya timu kwa msimu huu. Tunataka nini? Timu inataka haya haya na haya, inamkabidhi CEO. CEO na watu wako, haya kafanyeni, tuletee majibu, tuletee ripoti baada ya mwisho wa msimu. Unaelewa? Hiyo ndio bodi na sio mwenyekiti wa Simba akae na mwenyekiti wake aandae sijui Simba ifanyike Simba. Hakuna. Kwa hata katiba yetu ya Simba ni tatizo. Ndio maana inatakiwa ifanyiwe reform, ibadilishwe, kwa sababu haimpi mamlaka mwenyekiti ambaye ana asilimia 51 ya wanahisa ambao ndio sisi wanachama kuwa na sauti kubwa kuliko ile asilimia 49. Yaani mwana asilimia 49 ambaye mwekezaji ambaye wewe huna mamlaka, mimi sina mamlaka ya kumtoa nani, ya kumtoa Tragen. Sina. Tragen na option hizi za kuachia ngazi yake.
mbili
Aidha aondolewe na aliyemweka au Sio, unaelewa vizuri?
ajiuzulu mwenyewe.
Lakini sisi wanachama tunaye mamlaka kumwajibisha nani? Mwenyekiti wetu ambaye hana sauti,
ambayo mwenyekiti tayari mpaka sasa hivi inasemekana kwamba anashinikizwa ajiuzuru kwenye nafasi yake.
Kikao ambacho kilifanyika juzi ambacho kimekuja kutoa maamuzi haya ya Robertinho, Simba wasingefanya kikao kwa sababu ya waziri mmoja mwenye zamana aliwaita viongozi wa Simba akakaa nao, bwana kuna shida gani? Tuelezeni kweli, Simba tunajua sio hii. Hiyo kodi na kupasulia sasa. Kwa baada ya kusuguana misuguano mingi pale ndio watu baada ya kutoka pale ndio naona tuna kikao sasa. Sio nzuri? Ina maana kwa hii ishatolea. Wewe toka tumefungwa kuna kiongozi mkubwa wa Simba mtoka Babana katomba radhi msamaha mashabiki wa Simba. Sasa katomba radhi Ahmed Ally. Ahmed Ally ni nani? Si msemaji tu wa klabu.
Ahmed Ally lakini nasi ameandika kwenye page zao mitandao ya kijamii, kwenye page kwenye Instagram ndio huko ambapo ameandika.
Kiongozi wa Simba toke hadharani tuombe radhi wa Simba kwa kipigo ambacho tumepewa kuzalishaji wa kumvua mtu nguo hadharani. Yaani mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti Mangungu aite press, jamani na Simba kwa heshima ambayo mmetupa kwa kiongozi wetu tunaomba radhi kwa
Bwana umetoka kuzungumza Umetoka kuzungumza hapa kuhusiana na klabu kubwa Ulaya.
hapa, ni vitendo.
Ushawahi kuona Manchester United au Real Madrid au Barcelona wanatoka kwamba kutuomba radhi kusema
wanaomba wao ufuatilii tu. Wao wanaombaga. Juzi walipopigwa saba na Liverpool. Fuatilia peji zao ile tarehe. Aliomba mkurugenzi wa yule wale familia ya Glazer. Waliomba msamaha, lakini pia Erik ten Hag mwenyewe aliomba radhi kwa mashabiki.
Kwa kocha is fine.
Ndio ungwana huo, watu wana machungu, wanataka kusikia sasa na Simba ni faraja. Kutoka afu umekaa kimya tu na mama umeridhika Kilichopigwa. Unaelewa vizuri? Haya, huombi radhi, action uchukui, unamfukuza mtu ambaye sio makosa yake. Kama Robertinho anatakiwa kuondoka, atakiwa aondoke na watu kibao, aondoke na wachezaji wote wote ambao wamehusishwa na kiongozi pia aondoke.
Mangungu.
Kwa hiyo kiongozi ni mmoja tu.
Sio unajua vizuri?
Kiongozi ni mmoja anatakiwa kuondoka.
Pale Simba shida ni uongozi. Sio unajua vizuri?
Sio viongozi, ni uongozi.
Dokta, Mangungu, hii tetesi za kwamba Mangungu anatakiwa ajiuzuru ni unadhani ni sahihi?
Ni sahihi.
Mangungu aondoke?
Mangungu umefika muda wa kuachia ngazi.
Okay.
Yes, Mangungu kwa sasa hana impact na Simba tena. Naona Simba wengi wameshatoka na imani naye.
Na nini kilikuwa kinaendelea kuhusiana na Ahmed Ally? Kwa nini Ahmed Ally ilikuwa inasemekana amewekwa kwenye kikaango? Kuna chochote?
Ahmed Ally aliitwa kwa sababu ya kukanywa tu, kuonywa, na sio kwa sababu wakati game inaisha kuna maneno fulani alizungumza. Yes, kwa hiyo maneno viongozi hawakuyapenda, ndio maana wakaamua kumuita kwa ajili ya bwana wewe kama wewe ni senior.
Alizungumza kwenye media?
Hakuzungumza media, ilikuwa ni pembeni, lakini watu walimsikia. Kwa yale maneno ndio aliambiwa, kwa unajua lazima kiongozi ajifunze kuwa na kifua na nini hivyo.
Okay.
Ni hicho tu na hakuna kosa lolote.
Kwa hiyo kibarua chake kipo.
Hayupo, yupo sana Ahmed Ally. Sasa ukimtoa Ahmed Ally tu kabisa tunatabana mpaka asubuhi. Sio lazima. Ahmed Ally jembe anafanya kazi, hakuna kazi ngumu anafanya kama sasa viongozi wote wamewachia timu Ahmed Ally. Mikoani kuna naye Ahmed Ally. Unaona viongozi wa Simba wanakuwa hawaendi. Kila mtu ana shughuli zake. Sio viongozi. Unajua Simba inataka watu viongozi wa mpira. Hivi unajua viongozi wa mpira?
Ambao Simba imekosa.
Imekosa viongozi hao. Tukipata viongozi wa mpira, Simba itanyoka, ni timu kubwa sana. Hilo kombe la Afrika ambalo tukiwa tulipata miaka 10 ijayo.
Ni kuanzia kwa mwekezaji.
Inawezekana hata mwaka huu tunapata. Hapa mwekezaji hivi hapo kwa Mo kwa mambo kama Mo kwa mwenyekiti wa bodi. Mo. Mo kwa mwenyekiti wa bodi kwa mambo kama hayo. Shida ilianzia baada ya Mo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi.
Kuwa rais wa heshima.
Kuwa rais wa heshima akahamia na nchi akaenda kuishi wapi? Abu Dhabi. Mo anaishi Abu Dhabi, yeye Tanzania, si unajua? Hapa anakujaga tu. By the way. Kwa hiyo yuko mbali na klabu. Kwa wale waachia klabu kusimamia klabu watendaji wake ndio nao wangu. Shida ipo. Simba kuna shida. Hersi Engineer atatunyosha sana kama viongozi wa Simba hawatotaka kubadilika.
Okay.
Lazima tupate viongozi wenye kiu. Unajua kuna watu wameshalizika.
Yeah.
Tupate viongozi wenye kiu na mafanikio kwamba we want to reach somewhere. Yaani kiongozi ambaye akiongea kauli, wale engineer siku ile pale Rwanda anawaambia wachezaji atakayezembea performance mbovu hapa anaondoka dirisha dogo akai. Walimshtukia Mukoko wakamfukuza. Na ubora wake kipindi cha Mukoko ndo balaa, kiungo mkabaji kweli kweli. Wakamshtukia Juma Shabani wakamuoa. Bangala wakamuoa. Sisi wakina Chama jana. Chama itakiwa aondoke Simba. Ufalme wa Chama umeshaisha, tusimkazanie Chama. Hapo South Africa kuna jamaa mmoja anaitwa Masiko nadhani. Yuko Chippa United. Huyo ni kiungo hatari, Chama akasome shule.
Hapo hapo.
Jamaa anapiga sana mpira. Yaani Chama anakaa anajifundisha kwa hiyo kiungo. Kuna wachezaji wazuri sana.
Doctor.
Ni fikra ambazo tayari unajua ndio maana Chama kila msimu, unajua Chama atusumbua kila msimu. Kila msimu ukifika Chama ni shida ya club. Kwa sababu ashakuwa ni papa ni yani no one can me, no one than me, hakuna zaidi ya mimi, mimi ndo Chama na ufalme wake. Ni shida.
Dokta, kuna tetesi kwamba dirisha la Januari au dirisha dogo Sinza Mazoki na Victorien Adebayor watakuwa wanaongezwa katika klabu ya Simba. Ni wachezaji ambao klabu ya Simba imekuwa ikiwatafuta kwa muda mrefu kweli kweli. Unahisi ni chaguo sahihi Simba? Yaani mapungufu yao ni eneo la ushambuliaji ambao lina Otos, lina Fili, lina Boko na eneo la kiungo mshambuliaji ambapo kuna Chama huyo, kuna Saido, kuna wakina Kibu na wakina Klamu haijulikani hatima. Unahisi ni chaguo sahihi kwenda kwa Adebayor na Sinza Mazoki baada ya ile struggle yote ambayo imekuwa ikipitia klabu ya Simba?
Mimi kwa Adebayor naona bado sio sahihi kwa Simba.
Na ukumbuke kwamba Adebayor ana kesi na Amazon tangia alipotumiwa hela aje hajaonekana katika klabu.
Haja mpaka leo. Mimi kwa hizo nimezisikia na zipo ni kweli, na leo kuna kipindi nadhani tutazungumzia, lakini sio mchezaji sahihi kuja Simba. Simba ni klabu inayotakiwa wachezaji wenye quality hali ya juu sana. Adebayor amekaa mwezi wa 6 hana klabu. Amekaa nje bila kucheza. Luis Jose Miquissone unaona amekaa nje bila klabu, amekuja Simba bado ni tia maji. Sio nzuri.
Yeah.
Mwalimu wa fitness ambaye tulikuwa naye ni mwalimu bomu. Sio nzuri. Nashukuru Mungu uongozi umefanyaje? Umemfukuza.
Mfikiria mbali.
Fitness level ya wachezaji wa Simba iko down sana. Mchezaji ambaye hawezi kukimbia dakika 90 kwa speed ile ile, hapana. Angalia fitness level ya wachezaji wa Yanga. Ile mechi ya juzi ya derby imeisha, bado watu wanataka mchezo. Yaani hapa ukiwapa dakika 90 tena zingine pale, wanapiga timu nyingine na wanapata matokeo.
Unakipiga.
Lakini sisi inaisha dakika 90, mchezaji ambaye kidogo amekaa na uhai na mwenye fitness kidogo ni Kibu Dennis Pass. Mwalimu wa fitness Simba alikuwa ni maigizo.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Kumbe sala zangu nazosali huwa unanisikilizaga. Jana wamemla kichwa. Tuletewe mwalimu mzuri wa fitness, sio maigizo. Unajua usipende, unajua kupenda cheapness. Cheapness ina cost my life. Unajua?
Wanasema cheap is expensive.
Yes. Usipende vitu vyepesi. Unaona kumchukua Emmanuel Adebayor kwa Simba bado. Kuna Moses Phiri au hujampandisha hajakaa sawa, unataka kuchukua Adebayor unamleta.
Cesar Manzoki.
Kama Simba nataka kutusajilia, katuchukue Mohamed Karaba, Mahmoud Karaba. Sio nzuri? Kachukua Mahmoud tuletee hapa. Sio nzuri? Katuletee Sambo Junior.
Umeenda mbali.
Sio tena usajili.
Bajeti hiyo ipo.
Katuletee Tambe Maseko au Tapela Maseko. Sio nzuri?
Bajeti hiyo ipo.
Au Arende Bravo. Sio tuletee watu ambao utaishachuja huko miezi 6 hamna. Alafu utake kuchukua kombe la Afrika, ni uongo.
Scouting ni mbovu.
Simba wachezaji 11 tumesajili mwaka huu. Ni wachezaji wawili tu ndio wanaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Scouting Simba hakuna.
Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Shema Oni Fondo.
Unajua doctor, unaweza ukazungumza majina lakini angalia sajili ambazo zimekliki Yanga.
Wengine wote.
Hazikuwa na majina makubwa.
Ndio maana scouting ya Simba ni shida.
Si waliajiri msimu huu mtu.
Hamna Messi dada hajasikia zile scouting. Mchezaji mmoja tunayempendekeza. Wengine wote wanasajiliwa. Hivi vilabu vinaajiri.
Kwa hiyo scout amesajiliwa pale, amewekwa scout kwa ajili ya kufanyaje sasa?
Kwa amesajiliwa ili aje kuchukua mshahara kule.
Yale maigizo ndugu yangu. Nyinyi mnajua hivi vilabu nyinyi. Nyinyi acheni bwana.
Sawa bwana, sisi tu.
Kwa kikubwa. Kama kweli uongozi bora. Unajua duniani watu wengi viongozi wamepata heshima mpaka leo wanaheshimiwa kwa sababu ya kujiuzuru nafasi za nazo, hata kama wanawataka, wanazitaka. Ni wakati wa viongozi wajiuzuru tu.
Unaona wakifanya hivyo.
Hawawezi kwa sababu si bado zile nafasi zina maslahi. Wajiuzuru.
Kwa ina maana tutegemee kuona tabu ile ile.
Sasa wajiuzuru kwa kwanza mpaka wale kwenye bodi ya wakurugenzi au wajiuzuru hawa wa chini ambao wamechaguliwa, wameajiriwa.
Sio wa chini. Mwenyekiti wa bodi ajiuzuru, mwenyekiti wa Simba ajiuzuru. Kupisha watu wengine wafanye kazi. Wanaweza wakapewa nafasi zingine.
Unajua mwenyekiti wa bodi ni ana mkono wake pale wa pesa kwenye Simba eh?
Nani kakwambia?
Si fund tofauti tofauti inasemekana huku kikikwama yeye anaingia mfukoni mwake anafadhili, anaweka pesa kwenye kwa Simba.
Nani kakwambia? Nani kakwambia? Hiyo ripoti hujawahi kuipokea. Mwaka huu tarehe 29 mwezi wa kwanza tumepokea ripoti pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Pesa zote zinazotumika zinakuwa kwenye ripoti.
Ndio hatujazungumza, hatujaona ripoti kama mwenyekiti wa bodi anatoa bilioni 2 au 3 kwa ajili ya kusaidia Simba. Kama ipo watuwekee draft kwenye paper. Yes, msomi wanataka tuandikiwe sisi.
Kwa hiyo unaamini kwamba pale yeye yupo tu, kwamba hakuna pesa ambayo anaiwekaga pale.
Yes, naamini hivyo sababu si haisemi. Kama kuna pesa si anasema Moa tunatoa Moa
Kwani kila kitu kinasemwa kwenye vilabu vyetu mo?
Yes.
Moa tunatoa hela
Dokta,
Mo mwenyewe anasemaga hii hapa
tunasema.
Kila kitu kinasemwa.
hii mimi nimeitoa, lakini
Si ndio maana kwa sababu ametoa. Yeah, kwa nini wewe tu sasa hivi ukimwomba tu msaada shilingi 10,000. Mtaa mzima utajua kama nimemsaidia Mudi shilingi 10,000.
Anaweka hadi screenshot. Ana screenshot
Si ndio nzuri? Leo kaombe 100,000 kwa mtu hapo. Shoga zako wote wanajua kama Jusa kaomba hela kwa 100,000 kwa fulani. Je, Musa mtoto bilioni 3? Ndio maana hata juzi Mo akatoa. Jamani nimetoa bilioni 3.5, umeziona hizo za usajili? Kwa sababu kweli katoa. Kama katoa, mbona hasemi hata kwenye mtandao au atuandikie draft?
sawa.
Kwa hiyo kikubwa wajiuzuru. Unajua kujiuzuru sehemu pia uongozi bora.
Ni kweli.
Viongozi bora pia nao huwa wanajiuzuru.
Lakini pia umesema uwaone wakifanya hivi. Kwa hiyo ina maana tutegemee tabu hii ndani ya klabu ya Simba.
Sasa yeye anawashauri tu.
Mimi nashauri, mimi si daktari bwana, mimi ni professional, mimi ni doctor, doctor of medicine, medical doctor. Na ushauri wangu mimi kwamba kwa hichi ambacho kimetokea, it's better wakae pembeni ili waachie na watu wengine wajaribu hata damu changa.
Sawa.
Wafanye kazi na wao tuone utendaji wao wa kazi, sababu mwenyekiti wa Simba tushaona utendaji wake wa kazi, mwenyekiti wa bodi tushaona.
Sawa.
Kwa hiyo wapishe hizo nafasi, wabaki tu kuwa washauri wa Simba kama ambavyo washauri wengine wamechaguliwa.
Kama wewe kama
Kile kikosi cha watu 21 kilichoingizwa juzi kati pale.
Hakijaanza kufanya kazi kwa sababu kuna barua zilielekezwa zitolewe kwa wale waweze kuitwa kwenye majukumu. Hajapewa mpaka leo, na umesikia bado, na umesikia mpaka wanalalamika, na kile kikosi wao wamekiteua miezi mitatu iliyopita, lakini kuna watu walikuwa hawataki kukiachia.
Hawajaanza kufanya kazi bado wale.
Kwa hiyo Mo akasema mkiachia mimi na post.
Naachia mwenyewe.
Alipopost ndo lao akapost. Sio neno zuri.
Sawa bwana dokta, mimi nakushukuru sana kwa muda wako leo. Tumemaliza hivi Sports Gear. Nikukumbushe sisi tuko sambamba kabisa na PMBet ambao kuna promotion mbili sasa hivi zinaendelea. Royal Sports inaendelea ambayo kwa wale ambao wanatengeneza mikeka, ambao wanajua kuipangilia mikeka vizuri kwenye kubashiri mechi kila wiki, basi ambapo mkeka wako una tiki na ukapata points nyingi zaidi, basi kuna mshindi mmoja wa pikipiki ambaye anatoka kila wiki. Lakini kuna washindi wengine wanne ambao wanashinda simu na washindi wengine 100 Ambao wanashinda pesa kwa kiasi tofauti tofauti, lakini vile vile promotion ya Royal Win inaendelea pia. Hii ni kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Nissan Dualis inatoka kila siku, lakini vile vile Toyota IST pamoja na simu hizi zinatoka kila siku saa 4 asubuhi. Kucheza mchezo wote wa kasino, spin moja kwa shilingi 500 na kufanya kuingia kwenye draw ambapo kila siku saa 4 asubuhi mshindi anatangazwa kupitia website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz. Dokta, tumalizie kwa page za mitandao ya kijamii.
Official Mohamed underscore TZ Instagram.
Raymond?
ASAP_Raymond.
Sawa, mimi pia napatikana ukiandika I am Justa Julius, lakini PM pia utatupata kwa PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tutakutana tena hapa baadaye.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.